Na Jahara sehemu ya kwanza, sehemu ya mazungumzo ya kipindi hiki, na nilikwambia kwamba nitakuwa na wageni kutoka Kamisheni ya Vyuo Vikuu TCU, tukizungumzia mchakato mzima wa udahili kwa mwaka wa masomo 2016 2017. Nipo nao hapa, nikusihi tu uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipengele hichi cha Jahara ili upate kujua basi mchakato mzima wa udahili kwa mwaka huu wa masomo. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Karibuni sana katika studio zetu za Mlimani TV.
Asante sana.
Nipo naye hapa Bwana Fabian Mahundu, lakini pia niko naye Bwana Matayo Mafanga, tukipata kujua basi mchakato mzima wa udahili kwa mwaka huu wa masomo 2016 2017. Nianze kwako Bwana Fabian. Kwanza kabisa TCU ina majukumu gani?
TCU kwa mujibu wa sheria ya 2015 iliyoanzisha Tume ya Vyuo Vikuu, pamoja na majukumu mengine, tumepewa majukumu ya kufanya uratibu wa udahili wa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu. Na katika mwaka huu wa masomo tupo katika mchakato na tunakaribia kuhitimisha hili zoezi huu mwezi wa Julai, na tutaitisha sasa wanafunzi waweze kuomba kujiunga na elimu ya juu.
Nikirudi kwako Bwana Matayo, kwa upande wa mwaka huu wa masomo utaratibu wa udahili ukoje?
Naam. Ya utaratibu wa udahili kwa mwaka huu ni kwamba wanafunzi watadahiliwa kwa utaratibu wa kutumia Central Admission System, kwa maana kwamba mara tu baada ya matokeo ya Form 6 kutoka, tutatangaza jinsi na utaratibu wa kufanya application au kuomba vyuo kwa kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa na tume. Yeah.
Nikirudi kwako Bwana Fabian, wanafunzi wengi wamekuwa wakilalamika wanapelekwa kozi ambazo hawajazichagua. Tatizo linakuwa nini hapo?
Kwanza napenda niliweke sawa hilo. Kwanza udahili au kuomba maombi ya udahili, anayefanya ni mwombaji na anapewa nafasi ya kuchagua kozi kadhaa. Kwa mfano, mwaka wa taaluma uliopita mwanafunzi aliweza kuchagua kozi zipatazo 5. Anaruhusiwa kuchagua kozi zisizozidi 2 kwa chuo kimoja, lakini anaweza kuchagua kozi moja moja kwa vyuo tofauti. Kwa hiyo akichagua moja moja anao uwezo wa kuomba vyuo 5. Na lile zoezi anafanya mwombaji mwenyewe, sio kwamba sisi tunamchagulia. Kwa hiyo inapotokea sasa mkanganyiko unakuja kwenye uchaguzi, tunapofanya selection. Mtu akichaguliwa kozi ya mwisho ya 5, anasema mimi hii sikuitaka, nilitaka hii ya kwanza au ya pili. Kwa hiyo kwa mazingira hayo sasa mwanafunzi anarudi anasema mimi nimechaguliwa kozi ambayo sikuiomba, lakini kimsingi anaomba mwenyewe, anakaa mwenyewe peke yake au na wazazi nyumbani na kuchagua zile kozi zote 5. Kwa hiyo kwa kuwa ushindani unakuwepo kulingana na performance ya mwanafunzi, kuna uwezekano akachaguliwa ile ya kwanza kama alifaulu sana, lakini pia inawezekana akachaguliwa ya mwisho kutegemea na ushindani kwenye kozi husika. Kwa hiyo hakuna anayechaguliwa, anachagua mwenyewe yale machaguo, lakini anaweza kupata moja kwenye yale machaguo yake matano, anaweza kuchaguliwa kwenye kozi mojawapo, lakini inaweza kuwa ya kwanza au ya mwisho.
Ikitokea nafasi zote tano zimejaa.
Zikijaa atapambanishwa, tutamshauri kama zote amekosa, maanake ushindani ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo tutamshauri kwamba kuna kozi hizi zina nafasi hazijajaa. Kwa hiyo tunawajulisha wanafunzi na tunaweka hiyo taarifa kwenye tovuti ya tume, na wanafunzi tunawashauri waweze kuomba tena kwa zile kozi ambazo hazijapata wanafunzi.
Na mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Mlimani Leo na sasa ni Jahara sehemu ya kwanza. Nipo na wageni hapa kutoka Kamisheni ya Vyuo Vikuu yani TCU, tukizungumzia mchakato mzima wa udahili kwa mwaka wa masomo 2016 2017. Bwana, nikirudi kwako Bwana Matayo, kuna vyuo vya binafsi na vyuo vya serikali.
Ndio.
Utofauti ukoje katika udahili wa vyuo vya binafsi na serikali?
Tofauti hamna, kwa sababu viwango na vya ufaulu vinachukuliwa ni vyote ni sawa, na mwanafunzi anapangiwa chuo kutokana na uchaguzi wake. Kama alivyoelezea mwenzangu hapa ni kwamba unaomba kwa idadi ya machaguo yako, then utapangiwa kutokana na machaguo yako. Kwa hiyo kama ulichagua chuo cha serikali, kama ulichagua chuo cha private, utapangiwa kutokana na machaguo yako.
Katika udahili mnahusisha na vyuo huria,
Vyuo huria ukiwa na maana
Open University.
ndio. Na pia nao inategemea mwanafunzi mwenyewe amechagua yeye. Kama amechagua anataka akasome Open University, Ataenda kusoma Open University.
Nikirudi kwako Bwana Fabian, mna mikakati gani ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye viwango wanakuwa wanadahiliwa?
Ndio. Kwa kuwa tunafanya udahili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja, yani Central Admission System, mfumo umeshaweka vigezo na vigezo vipo wazi, ni kwamba ili usome kozi fulani, chuo husika kimeweka kwamba ili uingie kozi hii lazima uwe na ufaulu wa kiasi fulani. Kwa hiyo hakuna mwanafunzi ambaye ana ufaulu chini ya ule ambao chuo husika wameuweka. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wote wanaoingia kwenye kozi mbalimbali wana sifa zile zinazotakiwa na programu husika. Mfumo wa udahili ni kama mifumo mingine. Niite kwamba teknolojia ina changamoto. Inaweza kutokea akapenya mtu ambaye hana sifa zile zinazotakiwa, lakini hiyo tunaita ni ajali tu kama ajali zingine. Lakini kimsingi kuna vigezo imewekwa, na ukiangalia huu mwongozo wa udahili tunao hapa, tumeleta kama mfano. Ukiangalia kila kozi wameweka kwamba ili usome kozi hii lazima uwe na ufaulu wa kiasi fulani. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuingia kozi hiyo chini ya kile kiwango ambacho chuo wenyewe wamekiweka, na ikitokea amepenya huwa chuo anamrudisha. Yeah.
Lakini kuna wanafunzi ambao hawana viwango na wamedahiliwa.
Mimi naweza kusema kwamba kama wamedahiliwa wanafunzi ambao hawana viwango, labda wamepitia dirisha la nyuma, lakini kupitia huu mfumo wa udahili wa pamoja, hiyo kitu kwa kweli naweza kusema kabisa haiwezekani.
Bwana Matayo, wakati wa udahili mnakumbwa na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi. Naanzia kwanza uelewa wa watu kutumia mfumo ni shida, na mtazamo wa watu kama ulivyosema, kuna watu wanalalamika kwamba amechaguliwa kozi ambazo yeye hakuzichagua, lakini mchakato mzima au chochote alichopangiwa ni yeye amepangiwa. Pia tunaangalia, umeongelea kuna watu wanaingia vyuoni wasiokuwa na sifa, lakini wengi wao hawapiti kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo nao inaonekana kama ni changamoto.
Kama commission sasa mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi wenye sifa ndio wanaopita vyuo vikuu?
Kama tume, kwanza tume set standards, nikiwa na maana kwamba zile nani point za kuingilia chuo. Pili, tuna utaratibu sasa hivi wa kuelimisha jamii kwamba unapokuwa unaenda kufanya uchaguzi wa program au course ambayo unataka ukaisoma, unataka kwanza uwe unaelewa, na pia fanya consultation ya vitabu hivi. Tunatoa vitabu hivi, viko bure, vinapatikana sehemu zozote, ukija hata ofisini utavipata. Kipitie, elewa nini cha kufanya. Vingine pia tunaomba na wazazi, walezi ambao wana watoto wanategemea kwenda kusoma elimu ya juu, wawaandae watoto wao. Sio tu unampa labda hela kwenda internet cafe. Unapoenda cafe mtu anasubiria, yani yule cafe attendant anakuwa yuko kimaslahi. Kwa atakuja atakusaidia, hujui chochote. Kwa ile know how kidogo, kama una uwezo, una idea ya kuweza kumsaidia kijana wako, amsaidie kwa kipindi hiki kwamba aweze kuelewa, hata kama anapoenda kufanya selection, anapoenda kuchagua chuo, awe anajua nitachagua kozi gani kwa wakati gani. Yeah.
Nikirudi kwako Bwana Fabian, kama tume sasa mnafanya nini ili kuhakikisha wale wanaodahiliwa wanapata elimu ya kutosha kabla hawajachagua vyuo?
Ndio. Tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali. Juhudi ya kwanza ni kutengeneza mwongozo wa kufanya udahili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja. Tuna kitabu hiki kinaitwa Undergraduate Students Admission Guidebook for Higher Education Institutions in Tanzania. Tunakitoa kila mwaka. Bahati mbaya kwa mwaka huu wa masomo tupo katika hatua za mwisho za maandalizi ya hichi kitabu, na kitapatikana mapema matokeo ya kidato cha sita atakapokuwa tayari. Kwenye hiki kitabu kuna kila kitu. Kuna vyuo vyote, kuna program zote. Kila program tumeonesha ada, na tunashirikiana na wenzetu wa bodi ya mikopo kuonesha kama kozi na mkopo, basi tunaonesha kwamba hii kozi na mkopo. Lakini pia tunajaribu kutoa awareness kupitia vyombo vya habari kama hivi tumekuja hapa kwenye TV, lakini pia tutaenda kwenye vyombo vingine. Alafu pia tunaweka taarifa kupitia tovuti ya tume. Kwa hiyo kule pia wanafunzi au waombaji watarajiwa tunawahimiza wajaribu kutembelea. Lakini pia tuna plani ya kutembelea makambi ya jeshi, kwa sababu tunaelewa kwamba wanafunzi wengi hasa wa kidato cha sita wapo kule, na huenda matokeo yakitoka yatawakuta wapo kule. Kwa hiyo tuna timu tumeziunda na zitaenda kule kutoa hiyo awareness.
Vitabu hivi vinawafikiaje sasa walengwa?
Hivi vitabu kama unavyoona huwa tuna viprint. Tukisha print tunasambaza bure kwenye ofisi mbalimbali kwa ngazi ya mikoa, library za mikoa, Na maana maktaba za mikoa, lakini pia tunatoa kopi chache kwa maafisa elimu karibu kila halmashauri. Lakini pia hichi kitabu kipo kwenye mfumo wa kielektroniki katika tovuti ya Tume. Mimi naamini kwa kiwango tulichofikia sasa hivi cha internet, watu wanaweza kukipata ukiwa Kigoma siku hiyo hiyo unaweza kuingia ukakidownload ukawa nacho. Kwa hiyo si lazima usafiri uje Dar es Salaam au uko mbali na eneo la mkoa uende huko, unaweza kukipata ukiwa nyumbani.
Na mpenzi mtazamaji wa Mlimani.